Guys, welcome back to Maufala number 2 za Keynan Kenya episode 2. It have been a while since tumefanya, eh? Since tufanye nini, tufanye episode 1, sasa ndo tunaingia tena kabisa. Usisahau kusubscribe pale chini. When you subscribe, make sure umeka notification bell, yani as in umeka hiyo kengele imekaa hivi hivi hivi, so make sure umeka notification bell ndo any video I upload you will be lucky to be the first one to get it. Ha, au sio? Twende kwanza. Kuna siku niliyashow mwalimu, nilimuuliza swali mwalimu wa biology. Eh? Nikamshow mwalimu, ai, mbona nyoka huwa inabeba poison ndani yake lakini haiwezi idhuru. Ha, unajua mwalimu alinishow aje? Aje. Ati ni same way. Ah, ni same way. Wewe, yani mimi na wewe. Yani mimi na wewe, ule mwanaume, yani narifaa kwa mwanaume, yani mimi na wewe mwenye unatazama unabeba sperms na hauwezi pata ball, yani huwezi pata mimba. Guy, ai, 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 ai. Guy, number 2. Ah, najua mjuangi kwa nini watu wengine tuko na ka experience kiasi. Kuna siku nilikuwa kwa lodging. Ah, kuna kamrembo kakakuja, kamefurahi, yani kamebeba. Unasikianga kubeba. Kamebeba. Kamebeba. Manze mi mwenyewe na kierere yangu na kibiriti yangu nimeiweka hapa na kasigara kangu nimekaeka. Kufika kwa lodging manze, he. Haya, nikamaliza shughuli. Nikamaliza shughuli. Siwezi waambia kila kitu, kwani kuambia nilifanya hivi na hivi. We, tulia bana. So nika nini? So nikamaliza shughuli, nikatulia kwa beda hapo, nikaasha, nikachukua kanini kangu nikaasha. Nikaasha kafegi kangu hapo. Kuasha hivi, bahati mbaya fegi ikashika CD. Ikashika CD imetumika. Wacha kawake. Kidogo kidogo nakimbia kuangalia maji. Ulikuwa lodging bana, hakunanga maji, ni mafuta ya kujipaka. Yaani inaitwanga nini? Sitaki kufafanua kazi nafanyanga. Si mnajua mshaenda huko? Hey, kakawaka ka lodging. Unajua nini? Kuanzia hapo ndo mimi niliokoka. Hey, sema amen. Sema Yesu ni Bwana. Na by the way, utatuambia ulisikia wapi? Juu pia mimi sijaisikia lodging imechomeka.